Na huyu binti kwa kweli kwa muda mrefu, siwezi kusema ni miaka mingapi, kwa sababu kaja bado ni binti alipokuwa ameajiriwa Dodoma Hoteli, kaja kama mpangaji ambaye amekuja kupanga katika nyumba yangu. Tumeishi hivyo kwa muda mrefu mpaka akajaliwa kupata mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Amelia. Na tumeishi naye kwa kweli, alikuwa ni binti mmoja mzuri, ni binti mhangaikaji, mtafutaji, mtu anayejituma, anajichanganya sehemu mbalimbali. Ni binti mwenye kuwa na dini, alikuwa anajiunga kwenye makundi mbalimbali ya dini, alikuwa na biashara zake sehemu tofauti, machinga. Na kipindi hicho anaanza ujasiriamali, aliomba nimfundishe kutengeneza sabuni, basi nilimfundisha. Alikuwa anapenda, ni mtu wa kujichanganya, ni mtu wa kutafuta. Kwa kweli alipambana katika maisha yake.
Labda kifo chake kimekuwa ni cha ghafla, alikuwa anaumwa?
Kifo chake ni cha ghafla? Hapana, sikusikia kuumwa, ila nikuja kuitwa tu na binti wa kazi kwamba mama ameanguka. Nikamwambia ameanguka na nini, ana shida gani? Akasema tu ameanguka. Nikasema nikakimbia kwenda kumuona, kumkuta kweli kaanguka, ikabidi tumuinue na kuhangaika, alikuwa na hema kwa shida, kwa tabu. Tukamvalisha, tukampeleka mpaka hospitali ya General na kumfikisha pale, akaingia katika mikono ya madaktari, wakaendelea kumshughulikia. Baadaye ndio kutuambia kwamba ndugu yenu hayupo tena hai. Kwa hiyo ndio tulipofikia hapo, na ndo maagano yangu mimi na Pendo, hakuna zaidi na wala hakuweza kuongea kauli yoyote.
Unawaambia nini manake wamiliki wa nyumba ambao wanaishi na wapangaji?
Naomba waishi kwa upendo kama mimi nilivyoishi na Pendo kwa upendo. Niliishi naye kama mwanangu na nilimhudumia mpaka dakika ya mwisho kwenye umauti mpaka ulipomfika, na mpaka sasa hivi ninamuaga Pendo rasmi. Kwa hiyo naomba waishi nao kama mimi nilivyoishi na Pendo kama mwanangu.
Nikupe pole.
Asante sana.
Asante.
Mimi naitwa Bwana Laurent Martin, ni afisa mwajiri RSK Group of Company ambayo Dodoma Hotel iko chini yake. Tumepokea kwa masikitiko sana kifo cha aliyekuwa mfanyakazi wetu Pendo Marcus Lusana. Ni mtu ambaye nikimwelezea kwa ufupi, ni mdada ambaye alikuwa mchapakazi, anayependa kazi yake na anajiheshimu sana. Nilikuwa nawaambia watu juzi hapo kwamba nilikuwa namtania kila nikiingia ofisini asubuhi, nilikuwa lazima nipite eneo lake la kazi nimtanie, nimwambie Pendo vipi, nimjulie hali. Napenda kumtania sana. Kwa hiyo alikuwa ananichukulia kama kaka, mbali na kuwa kiongozi wake eneo lake la kazi. Kwa hiyo kiufupi, Pendo alikuwa ni mchapakazi na ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kwetu sisi kama uongozi tunasikitika kumpoteza kijana kama Pendo, kwa sababu alikuwa bado na umri mdogo na alikuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya hoteli yetu.
Uhusiano kati yake na wafanyakazi ulikuwaje?
Niseme tu kwamba Pendo alikuwa na uhusiano mzuri sana na wafanyakazi wenzake. Sikuwahi kupokea kesi yoyote aina yoyote ile kutoka kwa Pendo au kwa wafanyakazi wenzake wakimwelezea vibaya au wakiongea chochote kibaya juu yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba alikuwa na mahusiano mazuri sana na wafanyakazi wenzake.
Ukiwa kama afisa mwajiri utamkumbuka kwa lipi?
Na nitamkumbuka kwa mengi sana, hasa utendaji kazi wake na uaminifu wake. Unajua, katika eneo la kazi watu wengi sana tunachukua utendaji kazi, kuchapa kazi, lakini uaminifu pia ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo uaminifu wake na utendaji kazi wake ni vitu ambavyo vitabaki mioyoni mwangu daima, na niseme tu kwamba ni ngumu kureplace pengo lake kwa wakati huu, na
Nikupe pole, nikupe pole kwa niaba ya watumishi wote.
nawashukuru sana na karibuni pia na nyinyi Dodoma.
Asante.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.